Uwekezaji wa kivuko chenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 700 uliowapa thamani wananchi wa kisiwa cha Bezi Kayenze katika jimbo la Ilemela mkoani Mwanza umebakiza asilimia 15 tu kukamilika. Akizungumza baada ya ukaguzi wa maendeleo ya kivuko hicho ambacho kinajengwa na mkandarasi mzawa Marine Songoro, mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angeline Mabula amemshukuru Rais wa Tanzania kwa kumsikiliza alipopeleka ombi la wananchi hao na kuwapa thamani ambayo hakika ni kumbukumbu isiyofutika.
Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kutendea haki jamii ya Mtanzania. Ahadi karibu nyingi zilizotolewa na zile ambazo hazikutolewa zimetekelezwa kutegemeana na hitaji la eneo. Feri hii ilikuwa ni ahadi tulioitoa wakati tunaomba ridhaa, na tulitoa tukiwa kwenye ufukwe wa Kayenze. Lakini wakati tunatoa hatukuwa na uhakika kama tutaweza kufanikiwa kwa sababu haikuwemo kwenye bajeti katika ule mwaka ambao tumeingia. Kwa hiyo wala haikuwepo katika utaratibu ambao ulikuwa umepangwa kwa wakati huo. Lakini tulipoingiza wazo hili, nikapeleka wazo kwenye wizara husika, wizara ikaliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akaridhia na ilikuwa ianze kujengwa 2016-17, lakini pesa zikachelewa kutoka, imeanza kujengwa 2018-19. Awali gharama ilikuwa iwe bilioni 2 na milioni 500, lakini sasa hivi baada ya kudelay tu kwa mwaka mmoja wa pili, gharama zimepanda, imekuwa bilioni 2 na milioni 700. Lakini tunaiona ilipofikia hatua hiyo sasa hivi imeshafikia asilimia 85 na wanaimani mwanzo wa mwezi wa 11 inaingia ziwani kwa ajili ya majaribio. Ilikuwa ingie mwezi wa 10, lakini kontena lenye vifaa vile vya umaliziaji limechelewa kufika, ndio kwanza limefika na wanasema watafunga ndani ya mwezi huu. Kwa mimi niendelee kuishukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa namna ambavyo wanajali watu wake. Kivuko hiki kitasaidia sana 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 wananchi wa Bezi pamoja na Kayenze. Lakini tumewapa changamoto moja watu wa Bezi kwamba kivuko kitakwenda ndio, tunahitaji sasa ule uzalishaji uendelee kuwa mkubwa zaidi wa samaki kwa sababu ni kisiwa ambacho kiko kwa ajili ya uvuvi na asilimia kubwa ya watu walioko pale ni wavuvi watupu. Kwa mimi ninachosema kitasaidia sana kuondoa adha ile ambayo walikuwa nayo, lakini kitasaidia sana kuinua uchumi wa wale wafanyabiashara kule, kwa sababu kwa wanahangaika kuvusha samaki zao kutumia mitumbwi. Sasa hivi tuna uhakika hata lile gari lenye barafu linaweza likafika Bezi, likapaki, likapakia samaki na likavuka, kwa sababu hii inachukua magari yasiyopungua 10, lakini pia inabeba tani zaidi ya 250.
Kabla ya kujionea maendeleo ya ujenzi wa kivuko hicho, Mheshimiwa mbunge alipata fursa ya kuzungumza na wananchi wa kisiwani Bezi, kukagua baadhi ya miradi na kusikiliza changamoto wanazopata, huku akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali ambao lengo hasa ilikuwa ni kujibu maswali na majibu, ambayo lengo hasa ni kupata majibu ya papo kwa papo, lakini pia utatuzi wa kero za wananchi hawa kupitia vitengo husika.
Hizi ndizo salamu za serikali na salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Daktari Severin Mathias Lalika. Alisema kama unakwenda Bezi, zungumza nao kuhusu hili. Kuna watu wasio waaminifu, mimi naita kwamba na wenyewe ni wahalifu. Waliungana na yule mtu anayeshukiwa, wakampiga askari. Askari baada ya kuzidiwa akakimbilia ziwani kwa ajili ya kujiokoa. Akiwa ziwani na majeraha makubwa akazidiwa, akafariki. Sasa jambo hili sisi kama serikali kwanza limetusikitisha sana sana sana. Hiyo ni moja. Lakini mbili, acha tu kwamba ukiwa ni kiserikali, hata tu kijamii ni jambo ambalo si la kiungwana. Nilipata hizi taarifa na baadaye tukakaa kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama tarafa ya Ilemela. Kuna kitu cha ziada tutakuja kufanya Bezi. Kwa hiyo hizi salamu ziwafikie.
Kitu ambacho ninawashauri sasa kwamba kulingana na mazingira ya kisiwa chetu kilivyo, yawezekana tuna maeneo madogo au kuna sehemu zingine labda mimi sipita, kuna eneo kubwa. Kiwanja cha mpira wa miguu Kinatakiwa kiwe na mita 100 kwa 70. Sasa kama mnaweza mkawa mna eneo lingine ambalo linaweza likatumika kwa ajili ya shughuli za michezo, basi mje mtuambie ili tuweze kwenda kuwaonyesha vipimo na kuwaelekeza namna ya kuweza kufanya nini, kuanza kulitengeneza, kwa sababu nikiangalia eneo letu sehemu kubwa ambalo tupo limezungukwa na mawe.
Kisiwa cha Mbezi ni sehemu ya kata ya Kayenze iliyopo katika wilaya ya Ilemela ambacho kinakadiriwa kuwa na zaidi ya wakazi 2000.